Ukishajua madhara ya dharau lazima utaishi kwa nidhamu. Karibu tena ndani ya Data Sports. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Mapunda. Siku nyingine tena ya kufurahi na kupashana taarifa nyingine nzuri tu ya kimichezo. Na matumaini makubwa ni kuwa kwako wewe pia unaendelea vizuri kabisa. Basi sina budi kukukaribisha. Sina budi kukukaribisha tena ndani ya Data Sports. Usikie nini ambacho kimetuleta mbele zako. Mimi pamoja na mwenzangu Steven Mapunda. Mzee, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Weekend weekend huwa inakuwaga na mambo mengi sana.
Ndio. Kabisa kabisa.
Mbaya zaidi kazi ambazo sisi tumezichagua sisi ni kama vile hazina likizo wala hazina weekend.
Yaani sisi hatuna tofauti na madaktari, hatuna tofauti na watu wa usalama.
Okay.
Sisi kila siku masaa yoyote ya nimepitia hapa, kuna baadhi ya comment nimeziona.
Nimeiona hiyo comment na mimi. Mtu anasema nyie hamlali.
Ya. Ndo kazi yetu bwana.
Bwana, sisi tuko vizuri kabisa na tuko tayari kuweza kukuhabarisha, na taarifa njema na nzuri kwako ni kuhusiana na tamasha ambalo liliweza kufanywa hapo jana na klabu ya Wananchi, na tamasha la juzi wakafanya Simba Sports Club. Sasa story yetu kubwa hapa tunataka tuanze kwanza na Wananchi, nini ambacho waliweza kukifanya hapo jana, baadhi ya matukio ambayo tuliweza kuyashuhudia hapo jana. Mengine yalionekana kama kutokuwa na ulazimu fulani hivi, masuala ya muda yalizingatiwa kiasi gani, tutakwenda kuyatazama muda huu hapa kabla kwenda kuwatazama na Simba Sports Club kidogo. Mwisho tunajumlisha moja, tunajumlisha na moja, tutaangalia kama itapatikana 11 au itakuja 2. Bwana, kwanza tuanzie wapi? Upande wa burudani, upande wa kujaza uwanja, Wananchi walijaza uwanja.
Ya. Ya.
Upande wa burudani ilishushwa burudani maridhawa kabisa.
Kabisa.
Msanii mkubwa pale akatinga pale, akaja kwenye ile sijui ni nini sasa ile mimi nilishindwa kuelewa sababu issue za wasanii. Tuanzie pale kwanza. Performance iliendana na hadhi ya Wananchi, aliwatendea haki mashabiki wa kikosi cha Yanga.
Of course, Zuchu amefanya kitu ambacho kiko international sana kwa kile ambacho aliweza kukifanya. Na ukiangalia katika kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu katika ile show aliyoifanya pale Dar es Salaam Young Africa, alikuwa amefanya kitu ambacho kipo katika level ya kimataifa. Na isitoshe ukiangalia katika maandalizi ambayo yalikuwa yamefanyika moja kwa moja yalikuwa yamedhihirisha ni kwa namna gani kwamba alikuwa amejipanga zaidi. Na nafikiri hii ni changamoto ambayo aliweza kuipokea kutoka kwa Mbosso, kitu ambacho alikifanya siku ya Simba Day, kila mtu alikubali alichokuwa amekifanya. Lakini unapokuja katika siku ya Mwananchi, kuna vitu vingi sana ambavyo mimi binafsi nilikuwa natamani viweze kufanyika.
Sawa.
Na namshukuru Mungu na washukuru wananchi kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kama 75 viliweza kufanyika.
Sawa.
Jambo la kwanza niliwaomba wananchi waweze kuujaza uwanja ili tuweze kuipa heshima siku ya timu kubwa hapa Tanzania kama walivyofanya Simba, basi na Kulwa naye afanye hivyo.
Sawa.
Ndio kitu ambacho kimetokea. Mashabiki walijaza uwanja kama vile ambavyo nilikuwa natamani niweze kuona tamasha la style hiyo. Katika eneo hilo wananchi wameweza kufanya kweli kabisa.
Kabisa.
Lakini pia tukija katika eneo la wazungumzaji wa MMC, pia na yenyewe pia ilikuwa imekaa vizuri sana, kwa maana ya kwamba tuliona kila mmoja aliingia katika duty ambayo ilikuwa inampasa aweze kufanya.
Okay.
Tulishazoea kuna kipindi ambacho kaka yangu Maulid Kitenge alikuwa mwanzoni, matamasha ya mwanzoni alikuwa mwanzo mwisho, tunamuona pale akiwa anaapia kufanya mambo mengi sana, anakuja kupisha tu kwenye eneo la utambulisho. Lakini tamasha lililomalizika jana tumeona aliingia maalum kwa ajili ya kuja kufanya utambulisho maalum. Alipomaliza hapo akaondoka.
Ma-MC walipungua.
Yani hiyo imekuwa yani ni tofauti.
Hiyo au walikusikiliza nini ndugu yangu?
Yani mimi nakwambiaje, wale Dar es Salaam Young Africa katika hili mimi nawapa kongole nyingi sana, kwa sababu huko nyuma hiyo ilikuwa ni mojawapo ya kitu ambacho kinafanya kitu kisiwe organized.
Sawa. Yanga wana sijui namna gani wana organize mambo yao, lakini wengi tulitamani kumuona Ally Kamwe anafanya ile shughuli. Si ndio? Kama ambavyo tumeona kwa Simba, japokuwa sio lazima anachokifanya Simba na Yanga afanyeje akifanye, lakini tulitamani kumuona Ali Shabani Kamwe anatimiza ile jukumu la kuona yeye ndo anaenda kutambulisha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini baadaye anaitwa Haji Sunday Manara. Inawezekana yes ni mgawanyo wa majukumu, au pengine tuseme hamna mtu ambaye anaweza akatimiza hilo jukumu kwenye idara ya habari na mawasiliano kikosi cha Yanga, kwa sababu Haji Sunday Manara hayuko kwenye ile idara. Ya, yupo hawa wengine ikiongozwa na Ali Shabani Kamwe. Sasa swali langu ni ndio naweza nikakiri ya kwamba ni mgawanyo wa majukumu, si ndio? Lakini ni kweli kabisa kwa misimu yote toka Ally Kamwe awe pale kwamba na kitengo chake cha habari hamna mtu mwingine ambaye anaweza akafanya ile kazi tofauti na Huyu Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa hivi hata kwenye uongozi wa Yanga sijui kama yumo, amebaki kama mwanachama wa kikosi cha Yanga.
Unajua hilo swala mimi watu wengi sana nimewasikia wakiwa wanauliza na vyombo mbalimbali vimenipigia simu kuniuliza na maoni gani katika hilo. Kuna kitu ambacho tunatakiwa tukielewe. Ali Shabani Kamwe yeye ni mkuu wa idara ya habari. Kwa maana ya kwamba taarifa zote za ndani za klabu, kuisemea klabu na pia kuwasemea wachezaji. Ali Shabani Kamwe yeye ndo mkuu wa kila kitu katika hilo eneo. Na pia kwenye swala la tamasha, tamasha ni sherehe. Ali Kamwe yeye ndio boss. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kama yeye ni boss, kwa hiyo ina maana kwamba anatakiwa akae pale kama boss, akiwa anawatuma watu waweze kufanya kazi. Kwa upande wa Ali Kamwe kuto kuwatambulisha wachezaji, jambo la kwanza linatengeneza uniqueness. Sio lazima kwa sababu Ahmed Ali yeye ndio anawatangaza wachezaji, basi na Ali Kamwe naye anatangaza wachezaji. Hiyo sio lazima. Yeye ameweza kutengeneza formula yake ya tofauti. Ili niweze kuonekana wa tofauti, basi nifanye kitu cha tofauti. Kwa mimi kama mkuu wa idara ya habari nitakaa pembeni, nitampa jukumu hilo mtu mwingine. Lakini yote katika yote, muasisi wa kufanya haya mambo kwenye utambulisho wa wachezaji, kwenye nini, ni huyu Haji Manara. Na hata Ahmed Ally amekwenda pale Simba Sports Club, amekutana kwamba aliyekuwa afisa habari wa hapa Haji Sunday Manara ndio alikuwa na jukumu la kutambulisha. Kwa hiyo na yeye pia hakutaka kuopt kitu cha tofauti ili kuja kitofauti. Yeye akataka kuendeleza vile vile ambavyo alikifanya Haji Manara. Kwa hiyo hata anachokifanya Ali Shabani Kamwe mimi nakiona ni kitu kizuri, kwa sababu kwamba mbali hapo ulichosema kwamba ni mgawanyo wa majukumu, lakini pia ni heshima kwa Haji Manara kama muasisi wa hili tukio ambao analifanya. Kwa hiyo kumpa heshima yake. Lakini pia kumbuka Haji Manara alikuwa Simba akiicharua sana Yanga. Ameriski maisha yake kutoka katika klabu ambayo inapendwa na watu wengi sana, alafu akaenda kwenye klabu nyingine ambayo inapendwa na watu wengi sana. Kwa hiyo kuna nusu ya watu yeye ameweza kuwapoteza katika maisha yake. Unamlipa nini Haji Manara? Kwenye kumlipa ni kumpa platform huku ili aendelee kufurahia maisha katika sehemu mpya. Lakini ukisema kwamba umuondoe moja kwa moja, utakuwa umemtendea kitu ambacho ni kibaya zaidi, kwa sababu alikuwa hana sababu yoyote ya kuja Dar es Salaam Young Africa. Kama angebaki Simba, siamini kama watu wa Simba wangemchukia. Angebaki kama legend, angeendelea kuheshimika kama mwana Simba, angeendelea kupewa heshima yake, kwa sababu wapo wengi ambao walikuwa viongozi wa Simba, wakina Aden Rage mpaka leo hii bado wako Simba, lakini wanaheshimika. Wakina Kaduguda, umeona, wako Simba lakini wanaheshimika. Umeelewa vizuri? Wakina Clatous Magoli walikuwa viongozi wakatoka, wamerudi tena, lakini wapo na Simba yao mpaka leo hii. Kwa nini Haji Sunday Manara ameamua kutoka kabisa Simba kwenda Yanga? Unamlipa nini? Kwa hiki ambacho kinafanyika ni malipo ya Haji Sunday Manara kwa sacrifice ulioifanya. Unakuja huku kwa wananchi, timu ambayo imekulea, imekusomesha, basi na sisi tunakupa heshima ya kuweza kutambulisha. Kinyume na hapo, unaweza ukawa hujamtendea haki Haji Sunday Manara. Kwa hiyo kwa jana walikuwa well organized, tunamuona Shifta Makambaza alifanya kazi nzuri na pia hakuwa na kelele nyingi. Lakini pia nimeona upande wa burudani wasanii sasa hivi wameanza kujifunza kwenye matamasha nini wanatakiwa ufanye. Washagundua kwamba kuna kukimbia uwanjani na kuna kuperform. Ile kimbia kimbia kidogo imepungua. Tumeona wamefika wamefanya performance nzuri kabisa, lakini kwa upande wa wananchi ukiniambia nitoe Max ambaye ameweza kufanya vizuri kabisa, alijitahidi Voice, pia amejitahidi Zuchu, amefanya kitu kikubwa sana. Zuchu mbali ya uzoefu aliokuwa nao na management kubwa aliyokuwa nayo, lakini performance ambayo ameifanya ni performance ambayo ni ya kimataifa, ni level ya kimataifa kabisa. The way walivyokuwa wamejipanga, tunaona ikizima taa ikiwaka setup inabadilika. Pia hata madancers wake pia wanabadilika. Ile ni level ambayo unakuja kuona kabisa kwamba hata Afcon anastahili kwenda kutumbuiza, anastahili kutumbuiza Chani, anastahili kutumbuiza kombe la dunia. Style ambayo alikuwa ameifanya Zuchu. Zuchu alionyesha ni kwa namna gani kwamba yeye anaweza kwenda international katika performance, hususan katika swala zima la mpira. Lakini pia ratiba ya namna ya kuperform, miaka ya nyuma tulikuwa tunaonaga yule msanii maalum wa kuweza kutumbuiza alikuwa akiimba sana, amepewa dakika 20, dakika 30. Lakini tumeona msanii anapewa zaidi ya lisali moja kuweza kuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho.
Sawa.
Pale tumefanya mambo mawili. Jambo la kwanza, Sanaa yetu nje ya Tanzania, kwa sababu sasa hivi wenye maudhui ya kurusha, wenye haki za maudhui kurusha, sasa hivi Tanzania inaonekana nchi nyingi, na wengine ambao wapo mbali na vingamuzi vyetu wanatupata kupitia Azam Max. Yani hilo lazima tuliseme tu kwamba kwa sababu hawa ndio watu pekee ambao wenye haki ya kuweza kurusha matangazo. Kwa staili hii dunia nzima inaona Tanzania nini inafanya. Kwa hiyo tumeiuza sanaa yetu nje na tumewakumbusha watu wengine kwamba Tanzania wapo wasanii wenye level ya kimataifa kama Zuchu ambao wanaweza wakaperform vizuri kabisa. Lakini pia inafungua uwanda mpana zaidi wa ajira kwa vijana wetu. Tunaona Zuchu timu ambayo alikuwa nayo, waliokuwa wameorganize iwe vipi, waliokuwa wanamsupport kwenye kucheza stejini vipi, kama akipata dili AFCON, akipata dili kombe la dunia, akisema mimi nakuja na timu yangu, ina maana kwamba kuna vijana wetu pia watapata nafasi ya kwenda nje ya nchi kwenda kutumbuiza, wataongeza exposure, lakini pia watakuza uchumi.
Sawa.
Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika kwa upande wa Zuchu, mimi nafikiri kwa upande wa wananchi hakuna deni lolote. Amewaimbisha watu, amewachezesha watu, lakini pia ameonyesha ustadi mkubwa kabisa namna ya kuweza kuperform kimataifa.
Kuna kitu kimoja ulikuwa unasema unatamani kuona kisifanyike, kile cha wachezaji wa Yanga kwenda kusalimia mashabiki wa Yanga.
Hilo limeshindikana.
Limeshindikana.
Hilo limeshindikana.
Yani ni jambo ambalo wewe kwa nini ulisema sio jambo zuri? Kwa sababu kunakuwa halina maana tena ya wao kuja kutambulishwa.
Hilo limeshindikana. Unajua mimi binafsi sisemi kwamba sio jambo zuri, najaribu tu kuangalia katika hali fulani hivi ya kuendeleza kuongeza utamu. Kwa mfano kuna baadhi ya wachezaji walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, kwenye timu zao za taifa nje ya Tanzania, ambao wakina Celestine Ecua, wakina nani. Kuna wengine hawana uhakika kwamba je, hao wapo uwanjani au hawapo uwanjani, watakuwepo au hawatakuwepo. Ukija ukitokea for surprise inakuwa ina mvuto mkubwa zaidi. Kwa hiyo unapokuja kumuonyesha mchezaji fulani, kila mchezaji yupo pale, wachezaji wote wapo, kuna ile shauku fulani inapungua. Hicho ndo ambacho nilikuwa najaribu kukitengeneza.
Okay.
Wanasema first expression matter a lot.
Sawa.
The way unavyoona kwa mara ya kwanza kwa kweli ndio inakuwa ina maana kubwa zaidi.
Bwana, matukio ni mengi.
Kabisa.
Hatuwezi kumaliza. Watu wengine waliingia pale kuchekesha, wengine wakaingia kama wafungwa, mambo yakawa ni mengi kweli kweli.
Kabisa.
Basi tutakuja tuendelee na kitu kingine kizuri, lakini kwa sasa hivi naomba tuwashukuru watazamaji wa Data Sports waliokuwa pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho, na tumshukuru na yule aliyetuvumilia.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Bwana, asante kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi, mimi pamoja na mwenzangu Steven Mapunda. Matukio ni mengi kweli kweli, hatuwezi kuyamaliza hapa. Session inaweza ikawa hata zaidi ya nusu saa kutokana na kile ambacho wananchi waliweza kukifanya hapo jana. Lakini kipi ambacho pengine wewe unahisi tumekisahau na kilikuwa ni muhimu tuweze kijadili, uwanja wa comment kwazo unaweza ukaweka tu hapo chini. Aliyesimamia mchongo mzima, tumeng'ara, tumependeza, so mwingine ni Paco. Mpaka wakati mwingine.